Mimi nilichoijia leo
Ndio.
ni kuendelea tu kusukuma, kuona kila hatua.
Ndio.
Nafarijika, nafurahi kwamba kazi inaendelea vizuri na matokeo tunayaona, na watu sasa wanaelewa kwamba Kariakoo inajengwa, maana sasa tuko juu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa soko la zamani naona jitihada mnazozifanya nzuri za finishing. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mkandarasi yuko ndani ya muda na sasa tumefika 40%.
Ndio. Ndio.
Na katika hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hakuna tatizo la fedha.
Hapana, hapana.
Fedha zinatoka kwa wakati, hatujapata shida na mkandarasi, na ndio maana na mkandarasi naye anaendelea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata hayo ambayo yalikuwa yamependekezwa kuendelea kuboresha, sasa amepata idhini, kazi iendelee. Ningefurahi sana kama mkandarasi kwa namna ambavyo fedha zipo, kazi anayofanya, ni matarajio yangu anaweza akamaliza kabla ya muda. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi kwa nyie mlioko site. Soko hili tunalihitaji liishe kwa wakati. Soko hili litabadili mfumo wa uendeshaji wa biashara, litachukua watu wengi, na kuwa na watu wengi manake pia biashara zitakuwa nyingi, zitabadilisha maisha ya watu. Lakini ni kwamba matarajio hapo baadaye, Mheshimiwa Rais ameshatupa kazi ya kufanya tathmini, tufanyeje ili soko hili yale tuliyomwambia kwamba lifanye kazi masaa 24, kazi hiyo tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mtafanya kila jitihada liishe kwa wakati, na yale matarajio ambayo tunataka kuibadili Dar es Salaam katika mfumo wa ufanyaji wa biashara, basi iendane na dhana ambayo tulipendekeza juu ya soko hili na maeneo yote ya mjini, ili watu waweze kufanya biashara. Sisi tunaendelea na kikosi kazi kufanya tathmini na hatimaye tutawasilisha hiyo taarifa, lakini naamini kwamba hapa ndo kitovu cha biashara. Unaposema hapa mjini, hapa ndo kitovu cha biashara. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Mandhari za kufanyia biashara na mazingira yatabadilika, yatakwenda kuwa katika hali ya usasa zaidi, huduma zitakuwepo nyingi, watu watakuwepo wingi, na mzunguko wa pesa utabadilika. Na wenzetu nchi za jirani wakija wakiona Kariakoo waliokuwa wanaijua ni Kariakoo, itakuwa Kariakoo nyingine ambayo inavutia wafanyabiashara wengi zaidi kufanya biashara katika mazingira ya kisasa zaidi. Niwashukuru, nimekuja, nimeridhika. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Nimefurahi. DC, najua muda wote wewe unajua kinachoendelea hapa. Maana na wewe kwanza ni mtu wa ujenzi, kwa hiyo unajua unavyofuatilia. Endelea kuwasukuma. Kazi iendelee kufanyika.